Jitambulishe. Alafu Kizanaki unajua kweli wewe si umekulia Msasani.
Najua kusalimia tata. Mai.
Kimeisha.
Wareri. Kidogo kidogo. Ndugu zangu, wakubwa zangu, shikamoni.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Kwa heshima na taazima, naomba nimtambue mwenyekiti wa CCM Taifa, Mheshimiwa Wangula. Sorry, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti.
Nilikuwa namwangalia mkuu wa wilaya amekosea, kumbe na mimi nadhani tumefurahi sana hadi tumejisahau kidogo, lakini tunamtambua mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Naomba nimtambue mwenyekiti wangu wa CCM mkoa na kushukuru sana, na jana ulinipa nafasi nzuri sana, babangu Mzee Wasira, babangu Mzee Gachuma. Wangapi mnakuja kwa Wakola hapa? Mpo? Mzee Gachuma yuko hapa leo. Babangu Mzee Jaji Warioba, huyu ndo mzee wetu wa mlezi na kifamilia na ndio mwanasheria wa ukoo wetu. Yaani ukiwa na jambo lolote la sheria kwetu lazima tumuone Jaji Warioba. Na pale tunapomuomba Bi Maria swala la ushauri likimshinda kabisa, utasikia sasa hili kwa maana sasa muende kwa jaji. Kwa hiyo nashukuru sana. Majina yangu naitwa Magori Sofia. Wazanaki wenzangu wananiita Magori. Ni binti wa John Guido Nyerere ambaye ni mtoto wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alifariki mwaka 2015. Captain John alikuwa mwanajeshi. Na hapa tulipo pale kuna kaburi la babu, upande wa pili ni kaburi la babangu Mzee John, lakini na mababa wengi. Baba zangu wote wapo. Chief Jafet namtambua, ndo baba yetu ukoo. Bila chifu asingeruhusu mimi nisingesimama hapa. Kwa hiyo chifu, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii babangu, asante sana. Naheshimu wazee wote mlioko hapa na wageni wote mliokuja kumuenzi baba wa taifa, hasa katika kipindi hiki cha miaka 20. Nipende kusema machache kwamba sisi kama wajukuu tunawashukuru kwanza Watanzania wote kwa ujumla ambao mmeacha shughuli zenu kutoka huko mlipotoka. Najua hapa sio Watiama tu, ni watu kutoka sehemu mbalimbali. Naomba huko mtakaporudi mjue kwamba wajukuu wa baba wa taifa tunawapenda, tunawashukuru kwa kuja hapa leo.
Magori, uliwahi kuchapwa viboko na babu?
Sijawahi kuchapa viboko, ila niliwahi kupigwa konzi mara moja. Babu alikuwa hataki viboko nyumbani, makwenzi.
Ulifanya nini mpaka ukapigwa kwenzi na babu?
Sikufanya chochote, ila wenzangu waliniponza.
Aha. Ehe.
Wakati ule mimi nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo mambo ya kuonjaonja sio wine nini nilikuwa sijui.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo babu alikuwa anapenda sana kunywa red wine.
Ya Bihawana.
Hehe. Kwa hiyo kuna kipindi masista walikuja kumtembelea hapa nyumbani wa nyumba ya zamani.
Mhm. Mm.
Sema nyumba ya zamani, babu aliishi kule na kumbukumbu nyingi ya babu ni kule.
Kule juu.
Hapa alikaa siku 22.
Muda mchache.
Kwa hiyo mimi nikiingia huko ndani sioni hata kumbukumbu ya babu. Ila nikikaa kule na kumbukumbu zote kama vile alikufa jana.
Mhm.
Kwa hiyo walipoleta wale masista wine zikapelekwa kwenye friji, ilikuwa ni white wine. Akasema zipelekwe bwana kwenye friji. Kwa hiyo zilikuwa wine nyingi za kutosha.
Mm.
Kwa hiyo dada zangu na kaka zangu wanajulikana. Kwa wakati huo kina kaka zangu Petro hadi. Kwa hiyo kulikuwa kuna library ya babu kule juu. Wakati huo kulikuwa kuna simu ulikuwa unataka kupiga mpaka upitie posta.
Mm.
Na hapa posta tulikuwa tuna dada anaitwa Kurwa, ndo alikuwa kwenye posta hapa Butiama.
Operator.
Kwa hiyo kule ilikuwa muda fulani babu akienda ndani kupumzika, watu ndio wanajiiba wanaingia kule juu kwa ajili ya kupiga simu na kuangalia movie.
Mhm.
Kwa kuna dishi kubwa pale nyuma. Kwa hiyo ndio muda ambao wakati wa Christmas tulikuwa tunakutana wote.
Mm. Mm.
Ambao ningeomba kumuomba Chief Jafet na kuomba baba yangu urudishe ule umoja wa zamani kwamba kila mwaka tu tunakutana kama babu alivyokuwepo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Nani aliiba wine? Wine ya mzee nani aliiba?
Ngoja tu nimtaje kwa sababu nitamuomba radhi.
Yuko hapa miongoni mwetu.
Ile waini bwana, mimi nakumbuka tulikuwa jikoni, akasema kuna mzee Boni, kuna dada yangu moja anaitwa Eno.
Mm.
Dada Eno huko uliko naomba uniwie radhi. Alichukua tu kwa tumeboreka, hatuna mahali pa kwenda, wewe tuende zetu juu. Kwa hiyo akaenda juu akakaa akanywa waini, na mimi nikitaka kuondoka na wewe ndo kielele. Ukienda huko utaenda kusema. Kwa hiyo wewe kaa. Kwa hiyo nilipokaa pale wakanywa baadaye na wengine, lakini sio mmoja, walikuwa wengi.
Mhm. Mm.
Ya dada Ali nani wote walikuwepo. Then nikapitiwa na usingizi. Kwa hiyo walipomaliza nadhani baada ya kale kawaini wakajisahau. Wote wakaondoka. Alafu zile chupa hawakuzitoa zikabaki pale.
Mhm.
Kwa hiyo I don't know what happened, kwa sababu kwa kawaida alikuwa lazima mlinzi wake aingie akague kule ndo babu aje. Lakini siku hiyo babu alikuja.
Mwenyewe, lakini na mlinzi alikuwa ni Mr.
Akakukuta umelala pale.
Matembo. Kwa kuna Matembo na Tendeo. Kwa hiyo alipoingia kule babu, ndio mimi nikashtuka, kumekucha.
Akakukuta umelala,
Nimelala kwenye kiti kile cha kubembeleza, ndio kiti chake.
umesinzia na chupa tupu ziko pale.
Ndio. Kwa hiyo akaniambia, wewe nani sasa?
Ushahidi gani tena unahitaji?
Katika nimeamka kwenye ndani ya usingizi, nataka kusema sio mimi, sio mimi, sio mimi.
Safi sana.
Kwa hiyo nikatoka kwenye ngazi hadi chini nililia, unajua ile sijajielezea, nilienda ndani moja kwa moja kulala tena.
Baadaye ulipokutana naye babu,
Baadaye alikuja kujua kwamba sio mimi, lakini sasa kwa nini sikumwambia? Sikumwambia kwamba watu wanakuja.
unakumbuka nini kwa babu kama babu? Sisi ni mwalimu, baba wa taifa. Wewe ni mwalimu, baba wa taifa, lakini deep inside, mwisho wa siku babu.
Mimi
Unakumbuka nini?
ninachokumbuka kikubwa zaidi, babu alitupenda sana wajukuu zake. Alikuwa anahakikisha kila wakati wa likizo tulikuwa meza ya dining ya kule ilikuwa ni ndogo na wageni walikuwa ni wengi sana. Alikuwa anahakikisha kwamba wakati wa chakula, wakati sisi tuko likizo, maana muda wetu ulikuwa ni mchache wa kuwa nyumbani, wajukuu zake wote tulikuwa tunakaa naye mezani. Kwa hiyo walikuwa wakija watu wengine wanasema subirini kidogo kwanza niwe na hao, kwa sababu wao wakirudi shule tena. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa nafasi ya kukaa na kula naye chakula cha pamoja.
Siwapati tena.
Na kitu kingine kikubwa ambacho nakumbuka, naweza nikaiongea labda mimi binafsi kwenye hilo, babu alikuwa na tabia ya kuhakikisha asubuhi lazima atugongee. Chumba alichokuwa nalala, tulikuwa tunalala chumba cha pili yake. Ilikuwa lazima atugongee asubuhi saa 12 alikuwa anaenda kanisani. Kwa hiyo ilikuwa itakaye kuwepo na kwa hiyo nilikuwa najitahidi kwenda naye kanisani, lakini amsha na sio wengine washapiga kidogo nini wale walioko, lakini wengine nao walikuwa wanakwenda kwa tunaenda kanisani. Kwa hiyo kwa ujumla alikuwa anatupeleka kanisani, tunasali. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo ambacho nakumbuka babu kwa vitendo, kwamba alikuwa akufundishi tu labda nenda kanisani, anakushika mkono twende kanisani, kasali, mkimaliza mnarudi.
Kabisa.
Yeah.
Magori, nakushukuru sana.
Ndio.
Kwa niaba ya kwanza naomba tuwapigie wajukuu wote wa mzee. Tuwapigie makofi. Na kitu kimoja ambacho tunatoka nacho hapa kutoka kwako Magori ni kwamba pamoja na hadhi yake, uraisi na kadhalika na nini, lakini mwisho wa siku ilikuwa yeye, familia, umuhimu wa kukaa na nyinyi, wa kuwaona mkikua na malezi na kadhalika, na kuhakikisha kwamba hamuibi waini siku nyingine.
Ndio. Ni kweli babu alitupenda, alifanya watu wote tuwe wamoja. Yaani nataka nikueleze ukweli, wakati babu alipokuwa hai, nadhani wale wapishi waliotoka hapa wangekueleza, hii nyumba ilikuwa inapikwa masaa 24. Sasa hivi tumekuja kwenye kumbukizi zake, lakini hizi kumbukizi aliyeandaa ni wilaya na mwingine ambaye ameandaa ni Profesa Mwongo. Hii nyumba haikai watu sana. Umenielewa? Kwa mimi ninachomuomba chifu wetu Japhet ajaribu kuita wanaukoo na ndugu wengine, turudi nyumbani. Tukirudi nyumbani msiogope, hatuji kuchukua jiko. Tunarudi kwa sababu ni nyumbani, tunataka tushirikiane na ndugu zetu kumwenzi yule mzee. Hii nyumba imebaki haina mtu. Hii nyumba haina mtu. Tunaomba wazee mtupe ushirikiano, tumwenzi mwalimu kwa vitendo. Kwa maana hiyo tu tunakutana kila baada ya miezi 6 au kila baada, kwa sababu watu wako busy, wengine wameolewa na nini. At least mara moja kwa mwaka tu tunafanya family reunion, tunakutana hapa tena. Alafu kama vile alivyokuwa anafanya mwenyewe.
Nakushukuru sana Magori, nakushukuru.
Na jambo moja la naomba kumshukuru kwanza mwenyekiti wangu na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa na baba zangu. Nilikuwa na ujumbe kutoka kwa wajukuu wote. Wanaomba sisi wajukuu wa Mwalimu, babu yetu alikuwa ni muasisi wa Chama cha Mapinduzi. Tunaomba mtulee.
Basi.
Hatuwezi kumlea Mwalimu kwa vitendo kama ninyi wazee hamjatuchukua watoto wenu mkatuweka wajukuu tukaanza kufanya kazi zile. Tukisema tuhame tuhamie Chadema, mtasema sisi ni watukutu, au sio?
Chadema hakuna nafasi kwa ajili yenu.
Lakini mkiweza kutulea humu ndani, tutamwenzi Mwalimu na au si huko mimi siendi. Ndio maana nimewaomba wazee mtulee kwa vitendo, na isiwe kwamba tunakaa tu kwenye midahalo, tukitoka hapa kila mtu na njia yake. Naomba kipindi hiki mfikirie familia na wajukuu ambao hata Watanzania wengine wakituona wanasema kweli hawa wanamuenzi kwa vitendo. Kwa hiyo tunawaomba sana mtusaidie kwa hilo. Nawashukuru Watanzania wote, karibuni sana Mwitongo, hapa ndo kwa Wachiama.
Kwa marehemu Chifu Nyerere Burito. Huu ni ukoo wa Burito. Karibu.